Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema serikali ina mpango wa kuongeza mishahara ya wafanyakazi kwa asilimia 45 siku 5 kabla ya uchaguzi mkuu. Kura za maoni zinaonyesha kuwa Erdogan anakabiliwa na kinyang'anyiro kigumu katika uchaguzi unaokuja dhidi ya mpinzani wake Kemal Kilicdaroglu kutokana na nchi hiyo kukabiliana na changamoto za uchumi kadhalika na mfumuko wa bei za bidhaa. Mwanzoni mwa mwaka huu Uturuki ilikabiliwa na matetemeko makubwa ya ardhi ambayo yaliyotokea nchini humo na yanaweza kuwa ni pigo kubwa kwa Erdogan kushinda tena. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Akothum Ali.